Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki Sauti ya Matumaini kwa kutuongoza katika kipindi kizuri cha kusifu na kuabudu. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri kilichopita. Sasa tarajia mambo mengine mazuri kupitia kwenye kipindi kinachofuata cha neno. Na tumekuwa na neno ambalo tulilianza wiki iliyopita ikisema vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Na basi sasa tunaendelea kuipitia Biblia tena. Na tunajifunza vile vipindi vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Na andiko letu ambalo linatuongoza katika mafundisho haya ni kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 11. Unasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo tunajifunza ili kuvumbua kile ambacho Mungu amekifanya tangu mwanzo mpaka mwisho. Amina. Ndio maana tunapitia kwenye Biblia hii tunatambua kile ambacho Mungu amekifanya. Na tulianza wiki iliyopita kwa kuangalia kile kipindi cha kwanza kile cha kati ya vipindi 7 vya kihistoria katika uongozi wa Mungu. Na kipindi cha kwanza tulisema kinaitwa kipindi cha mwanzo. Kipindi cha mwanzo. Na hapa kwenye kipindi cha mwanzo ni tuliweza kuona kuanzia Mwanzo sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 11 ule mstari wa 32 tunaona kile kipindi cha kwanza. Na unaposoma Mwanzo tu sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo. Neno tu hapo mwanzo, manake mwanzo ndio kila kitu kinaanza pale. Amina. Kwa kitabu hiki cha Mwanzo, hapa mwanzo kila kitu. Sasa tuna mambo kama manne tuliangalia kwa haraka haraka, siwezi kuyarudia yote, lakini nitakupitisha tu kwenye yale mambo kwa ufupi, yale ambayo tulikuwa tumejifunza. Cha kwanza kabisa tuliweza kuangalia juu habari ya uumbaji wa Mungu. Kutoka pale tukaingia kwenye anguko la mwanadamu, ambapo pia tuliweza kuangalia vile ambavyo shetani anavyotumia udanganyifu kuwadanganya watu. Tukaangalia ile sehemu ya tatu, tukaona mafuriko au gharika, ambako pia tuliweza kujifunza mambo kadha kadha wa kadha. Lakini pia tukaangalia ile sehemu ya nne, tukasema ile sehemu ya nne inayoitwa mtawanyiko. Sasa leo nataka tuingie ile sehemu, kipindi cha pili cha historia ya kimungu juu ya habari ya uongozi wa kimungu kupitia katika Biblia Takatifu. Leo tunaingia ile sehemu ya pili ya kipindi hicho. Tutakuwa tunaanza, manake pia sitamaliza siku ya leo. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Hiki ni kipindi cha muhimu sana, tunakiona katika historia ya Biblia, tunakiona kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Na kipindi hiki kinakadiriwa kuwepo kati ya mwaka ule wa 2200 mpaka ule mwaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Niliwaambia wale waliopita, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo miaka ilikuwa inarudi nyuma, lakini baada ya kuzaliwa kwa Kristo miaka inakwenda mbele. Sawa sawa. Utaona kwamba 2200 tunarudi nyuma mpaka 1500. Kwa hiki kipindi ambacho nakizungumzia kinaanzia kati ya mwaka 2200 mpaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini kipindi hiki pia kinahusisha kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mpaka kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 ule mstari wa 27. Kwa kitabu hiki sasa kinaanzia Kutoka sura ya 19 itatuingiza kwenye kipindi cha tatu kinaitwa kipindi cha sheria. Amina pendwa. Kwa kipindi hiki cha uongozi wa mababa ni kipindi ambacho kipo katikati ya kipindi cha mwanzo, lakini katikati ya kipindi cha mwanzo na kipindi cha sheria. Na kipindi hiki sasa tuweze kuangalia vitu vya msingi sasa, maana ya mababa. Tunasema hiki ni kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Kwa Kiingereza tunasema patriarchal. Sasa maana ya mababa ni nini? Neno mababa ni neno lenye asili ya Kigiriki patriarchs, Kiingereza tunasema patriarchal. Kwa Kiswahili ni utawala wa mababa. Utawala wa mababa au wa familia au kikundi cha watu. Kwa hiyo hiki kinaitwa ni wakati wa mababa au kipindi cha utawala wa mababa. Kipindi hiki kutokana na nukuu tunaposoma Matendo sura ile ya 7 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9 unatupa picha ya hawa mababa walikuwa ni kina nani. Lakini pia ukasoma pia Yohana sura ya 7 ule mstari wa 22, unaona Bwana Yesu anazungumza juu ya habari ya hao mababa. Ukasoma pia mwandishi wa Ibrania sura ile ya 7 ule mstari wa 4 anazungumza pia juu ya hao mababa. Lakini Matendo sura ya 7 mstari wa 8 mpaka 9, haya ni maneno ambayo ni nukuu ambayo Stefano anaitoa akiturudisha nyuma katika ule uongozi wa mababa. Sasa nimesema kutokana na nukuu zinazopatikana wakati wa Agano Jipya ni kuwa hiki ni kipindi ambacho mababa au wazee waanzilishi wa taifa la Israeli walitawala. Sasa mababa hao ni kina nani? Unaposoma Matendo sura ile ya 7 ule mstari wa 8 na mpaka ule mstari wa 9. Lakini kwa muda nitasoma tu ule mstari wa 8 peke yake, lakini kwa wakati wako unaweza kusoma mpaka ule mstari wa 9. Ule mstari wa 8 unasema, akampa agano la tohara, basi Ibrahim akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 4. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Sawa sawa. Ndio maana tunasema ni kipindi cha mababa au cha wazee. Amina pendwa. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha mababa au kipindi cha wazee wetu. Sasa unaona Stefano anawataja hao wazee. Mzee wa kwanza anamtaja kwamba ni Ibrahim, lakini mzee wa pili anatajwa kuwa ni Yakobo. Mzee wa anatajwa kuwa Isaka. Mzee wa tatu anataja kuwa Yakobo. Na wazee wanaofuata ni wale 12 wana wa Yakobo. Hao ndio mababa. Amina wapendwa. Hao ndio mababa. Unakumbuka hata mara nyingi tunapokuwa tunaomba, hata kwenye maombi huwa tunasema Mungu wa Ibrahim, tunasema Mungu wa Isaka, tunasema Mungu wa Yakobo. Sawa sawa. Huwa wakati mwingine tunaomba tukiwataja hao mababa wa imani. Kwa nini? Maana yake kama vile ambavyo Mungu ulivyokuwa na Ibrahimu, basi naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nami katika jambo langu hili. Kama vile ambavyo ulivyokuwa na baba yetu Isaka wa imani, basi ukawe katika jambo langu hili. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hata katika maombi yetu mara nyingi tumekuwa tunaomba. Kwa hiyo inawezekana umekuwa umekiomba lakini hujaelewa kwa nini ulikuwa ukiomba. Amina. Na pengine hujaelewa kwa nini Mungu amekuwa anajibu maombi yako kupitia tu kuwataja hao mababa wa imani. Ni kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho wamekifanya, wakatengeneza historia katika Biblia. Wakapata muda wao kabisa kati ya mida 7 ya wao kama mababa wa imani. Lakini tunasema kipindi hiki, kipindi gani? Kipindi hiki kinaanzia pale mwisho wa kipindi cha mtawanyiko. Tulijifunza ile wiki iliyopita vile vipindi vinne katika matukio manne muhimu. Tukasema tukio la kwanza kwenye kitabu, kwenye tukio la kwanza kwenye kipindi cha mwanzo ni kipindi cha uumbaji. Tukasema kipindi cha pili tukaona pale ni kipindi cha anguko la dhambi. Kipindi cha tatu tukaona ni kipindi cha mafuriko au cha gharika. Na kipindi cha nne kilikuwa cha mtawanyiko wa Babeli. Sasa ina maana kipindi hiki cha mababa kinaanzia pale kwenye mtawanyiko na kuendelea mpaka Kutoka sura ya 18 tunaingia kipindi cha sheria ambacho kinatuingiza mpaka kwenye Agano Jipya. Amina pendwa. Kile kipindi cha sheria kinatupeleka mpaka kinatugusisha kwenye Agano Jipya. Tunaona kilikuwa ni kipindi cha sheria. Wakati Yesu alipozaliwa, alizaliwa wakati wa kipindi cha sheria.
Lakini hiki sasa turudi nyuma tuangalie hiki kipindi cha mababa. Nia yangu nataka ulijue neno. Mshike mkono jirani yako mwambie lijue neno. Aha, ukilijua neno utamjua Mungu. Kwa hiyo sasa tuanze jambo la pili la kuangalia. Nataka tuangalie mwanzo wa kipindi hiki cha mababa. Je, kipindi hiki kilianzaje? Anzaje? Kwa nini hiki kipindi kilikuwepo? Kwa nini tuliona kile kipindi cha mwanzo kilikuwepo? Kwa sababu mwanzo wa kila kitu, sawa sawa. Tuliona mwanzo wa watu kuwajibika. Tunaona pale wakina Adamu wanapoumbwa wasema, wanaambiwa, wanapewa kazi ya kuwajibika, kuilinda bustani, kuzaa na kuongezeka, kumiliki, wakapewa kazi za kuwajibika. Amina wapendwa. Kwa kila kitu tunaona, lakini kipindi hiki kwa nini Mungu akakiweka kipindi cha mababa? Sasa tunasema hapa, nimesema mwanzo wa historia pale ambapo baada ya kujenga mnara na wale watu walipotawanyika. Walipotawanyika kuna vipindi ambavyo vilifanyika. Maana yake ni kwamba popote wakati walipotawanyika wale watu wakatawanyika dunia nzima. Na walipotawanyika dunia nzima, maana yake popote walikokwenda wale watu hawakuendelea kumwabudu Mungu. Kumbuka uharibifu ulianza wakati wakijenga mnara wa Babeli. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ule uharibifu uliendelea katika mioyo yao. Kwa hiyo kila mahali walipoenda hawakumwabudu Mungu wa kweli. Watu hao walianzisha kanuni na dini zao wenyewe na wakawa wanaabudu sanamu. Kwa hiyo wote walitawanyika wakaenda huko. Kwa hiyo lakini huko ina maana wakawa wanaabudu sanamu, na ina maana ile ibada za sanamu zilienea haraka na zikawa zimeenea kwa watu wote walikuwa wametawanyika. Na matokeo yake Mungu sasa akaamua kuchagua ukoo, kama vile ambavyo Mungu alipoteketeza dunia wakati ule akaanzisha familia kutoka kwa Nuhu, sawa sawa. Ndivyo ambavyo Mungu akaamua sasa kuchagua ukoo mmoja ambao utakaoweza kuweza kumwabudu yeye, utakaoweza kuwa mfano katika koo nyingine duniani ambao watamwabudu Mungu wa kweli. Na ndio sababu sasa Mungu akaamua kuanzisha hawa mababa. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia ukoo wa Mungu alitaka kubaki na ile dini safi, na alitaka watu waendelee kumjua yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe chanzo cha kipindi cha mababa ni ule uharibifu wa Babeli. Uharibifu wakati wa mnara wa Babeli, na watu hao walipotoka Babeli na wakaenda huko, maana yake waliabudu miungu migeni ambayo kwa Bwana ilikuwa ni machukizo. Sasa tunaona hapa kitu gani kilichotokea. Hapa nimeandika alimchagua Abraham aliyezaliwa katika Uru wa Kaldayo. Kwa hiyo ina maana alipoanzisha ile familia tunaona kwamba alimchagua Abraham aliyezaliwa katika Uru wa Kaldayo. Sasa hawa Uru wa Kaldayo, hawa watu walienda huko mbali kabisa, ambao leo hii ndio kule Iraq, wapi kule. Kwa hiyo hawa watu walipokuwa kule, ndipo sasa wakiwa kule bado na wenyewe walikuwa wanaabudu miungu hivyo hivyo, lakini Mungu akaamua kuanzisha kizazi cha mataifa, kwa mataifa mengi kupitia kwa Ibrahim. Tunaona Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza mpaka 3. Naomba tusome mstari huo. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo tunaona Abraham anaambiwa atoke katika nchi ile, atoke katikati ya jamaa zake, atoke katikati ya jamaa zake na aende mpaka nchi atakayomuonyesha. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kukubariki na kulikuza jina lako, nao uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, Nao akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo hapa sasa ndio ikawa mwanzo wa mababa. Sawa sawa. Mwanzo sasa wa mababa. Kwa hiyo sasa Ibrahim kama baba sasa ndio anaanzisha mwanzo wa mababa. Hapa nimesema huu ulikuwa mwanzo wa kipindi cha uongozi wa Mungu kupitia kwa mababa. Kwa hiyo ulikuwa ndio mwanzo sasa wa kipindi cha uongozi wa Mungu kupitia kwa mababa. Ukisoma pia Matendo sura ile ya 7, ukasoma kwa ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3, unakuta kwamba pia mwandishi anaandika Matendo 7:2 mpaka ule mstari wa 3. Kwa hiyo tunasema kipindi hiki kilianza wakati wa wito wa Ibrahim, kama ambavyo nilivyotoka kusoma. Kinaanzia wakati ule wa wito wa Ibrahim, alafu kinaelekea kwa Yakobo, alafu kinaelekea kwa Isaka, alafu kinaelekea kwa Yakobo, alafu na vizazi vya Yakobo kama tulivyosoma kile kitabu cha Matendo sura ile ya 7, tunaona Stefano akifafanua juu habari ya hawa mababa. Sasa nataka tuende tuangalie ufafanuzi wa mgawanyo wa kipindi cha mababa. Sasa ndio nataka tuanze. Hayo yote nilikuwa nakupa picha uelewe mababa ni nini na walianzaje kama utangulizi. Lakini sasa tuanze kuangalia mgawanyo wa kipindi cha mababa.
Kama tulivyoona kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 7, Stefano akiwataja wale mababa. Na huo ndio mgawanyo sasa wa kipindi chenyewe. Na baba wa kwanza au kipindi cha kwanza cha mababa ambacho tutakwenda kukiangalia leo, na maana leo tutaangalia hicho tu peke yake. Tunasema ni mgawanyo. Kipindi cha kwanza ni Abraham, baba wa imani. Sasa Abraham ana majina mengi anaitwa, ana majina karibu aina tatu. Kuna wengine wanamuita Ibrahim, kuna wengine wanamuita Abraham, na kuna pengine anaandikwa Abraham. Kwa hiyo wote hawa wanamtaja mtu mmoja, Ibrahim, Abraham, Abraham, wote ni mtu mmoja. Sasa kipindi hiki cha huyu baba wa imani anaitwa Ibrahim au Abraham, kinaanza Mwanzo sura ile ya 11 ule mstari wa 10 mpaka sura ile ya 25 ule mstari wa 11. Mwanzo 11 inatoa original yake, inatoa mwanzo wake, ametoka wapi, sawa sawa. Alafu Mwanzo sura ya 12 ndio tunaona ule wito sasa wa safari ya uongozi wa baba anayeitwa Ibrahim. Kwa kipindi hiki kinaanzia Mwanzo sura ya 11 ule mstari wa 10 ambayo inataja orodha sasa pale, nitakueleza hapa sasa hivi. Alafu inaendelea ule mstari wa 12, sura ya 12 tunaona sasa ni wito wa Ibrahim, inakwenda mpaka sura ile ya 25. Baada hapo anapokea baba wa pili anayeitwa Isaka. Sawa sawa. Baada ya hapo atapokea baba wa pili anaitwa Isaka, naye tutajifunza habari zake wakati unapofika. Sasa habari za baba Ibrahim zinanukuliwa kwenye maandiko yafuatayo. Nimekuwekea maandiko hapo chini ya screen. Yako maandiko yafuatayo ambayo yananukuu huu uongozi wa huyu baba wa imani anayeitwa Ibrahim.
Kutoka sura ile ya 2 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 25, Matendo sura ile ya 7 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 8, na Warumi sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 25. Kwa hiyo haya ni maandiko ambayo yananukuu juu habari ya huyu Ibrahim au Abraham, baba wa imani. Baba wa imani. Nimekuweka maandiko haya, nimeyaweka hapo chini ya screen, na itabakia hapo. Kama unataka kuandika unaweza kuendelea kuyaandika. Sasa nataka tuangalie mwanzo wake. Mwanzo wa Ibrahimu ulikuwaje? Kila kitu kina chanzo chake, isipokuwa tu Mungu yeye hana mwanzo wala mwisho. Sawa sawa. Lakini kila kitu, kila mwanadamu ana mwanzo. Kila kitu kina mwanzo. Sasa Ibrahim, mwanzo wa Ibrahim ulikuwaje?
Mwanzo wake. Unaposoma Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari mpaka sura ya 10 mstari wa 32, tunapata ule mwanzo wa historia ya Ibrahim. Unaanza wakati ule wa Nuhu, kabla na baada ya gharika. Kwa hiyo ukisoma, nimekuwekea maandiko hapo, maandiko haya yanakupa mwanzo. Mwanzo wake pale chini unaweza kusema mwanzo wa historia yake unaanza wakati wa kipindi cha Nuhu, kabla na baada ya gharika. Lakini pia ukasoma pia Mwanzo sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, unaendelea kueleza juu ya habari ya Nuhu kwamba alikuwa na wana watatu. Wa kwanza aliitwa Yafet, wa pili aliitwa Shem, wa tatu aliitwa Ham. Na hawa ndio waliozaa, hawa ndio waliotokana na uzao wa Nuhu. Kumbuka Mungu aliteketeza dunia wakati ule yote, na uzao sasa wa huyu Nuhu ndio ambao uliokwenda ukazaliana, na ndio kwenye Mwanzo 11 wanajenga mnara. Na hawa watu sasa walipotawanywa wakaenda maeneo mbalimbali. Mfano huyu Ham
alikuja Afrika, alikuja Misri. Wengi wanasema huenda ikawa ndio chanzo chetu sisi wa Afrika tulitokea kutoka kwa uzao anaitwa Ham.
Kwa hivyo hivyo na wengine walikwenda huko na huko na huko, watu hawa walitawanyika. Kwa hiyo hapa nimesema Nuhu alikuwa na wana watatu, Yafet, Shem na Ham. Watu wa dunia nzima baada ya gharika mpaka sasa wametokana na wale watoto watatu wa Nuhu. Amina. Yaani watu wa dunia nzima, nimekuwekea tu maandiko pale, wametokana na hawa watoto watatu wa Nuhu. Watu wote mpaka sisi wote, awe ni mzungu. Na nilikwambia siku ile wakati tunamaliza kile kipindi cha tatu,
nikasema kwamba kile kipindi cha tatu kina, yani kile kipindi cha nne cha mtawanyiko. Nikasema kile kipindi cha nne cha mtawanyiko kinaeleza,
kile kipindi cha nne cha mtawanyiko chenyewe kina fundisho kubwa kwamba pale ndio mwanzo wa mataifa, kama ndio nilikwambia, mwanzo wa mataifa, mwanzo wa lugha mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo lugha zilitokana na hawa watu. Lakini pia ukaenda kwenye Mwanzo sura ya 11 10 mpaka 31, unaona sasa miongoni mwa watoto watatu wa Nuhu tunaona ule uzao wa Ibrahim unatokana na uzao wa Shem. Sasa kwa hiyo unaona huyu uzao wa Shem wao ndio walikwenda kule Mesopotamia, wakawepo kule ambao leo hii ndio nchi ya Iraki na nini kule. Kwa hiyo wale kule wakaanzisha kule wakaendelea, na sasa ule uzao wa Shem sasa ndio tunamuona Nuhu anatokana na ule uzao wa Shem. Tuangalie sasa kitu kinachofuata, mwanzo wa utawala wa Mungu kupitia kwake. Mwanzo wa utawala wake ulianzaje? Kuna mambo yafuatayo ambayo nataka nikushirikishe. Mwanzo wa utawala wa Mungu kupitia Ibrahim ulianzia wapi? Kitu cha kwanza tunaona wito wake ulianza alipokuwa Uru wa Kaldayo, kama nilivyosema kule Mesopotamia, na Mungu akamtokea na kumwamuru atoke katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake mpaka nchi ambayo Mungu angelimuonyesha. Haya tumeyaona kwenye Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, lakini pia hayo tunayaona pia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 7 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Kwa tunaona hapa mwito unaanza pale ambako Mungu anamwita Ibrahim. Kama nilivyosema mwanzo wa utawala huu Mungu aliamua, aliteua ukoo mmoja ili utengeneze utakaoweza kumcha yeye, ili iwe mfano wa mataifa mengine. Na kilichofuata kitu gani? Tunaona ukisoma Mwanzo ile 12 1 mpaka 3, tunaona amri hiyo iliunganishwa na ahadi. Kwa hiyo tunaona Mungu anapomwita Ibrahim anampa na ahadi, anamwahidi, anaambia atakufanya kuwa taifa kubwa. Anasema taifa kubwa. Kwa hiyo anasema kwamba Ibrahim kuwa taifa kubwa, kupitia kwake mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hiyo mpaka leo tunatembea katika baraka za baba Ibrahim. Haleluya wapendwa.
Pale chini anasema atakaye kulaani atafanya nini? Mpaka leo anayelaani uzao wa Ibrahim kupitia hapa anapata shida. Kwa hii ni ahadi ambayo Bwana aliiweka kwa baba anaitwa Ibrahim. Ndio maana ukiunganisha maombi yako na Ibrahim, kuna kitu kinatokea kwa sababu ya ile imani yako ambayo chanzo chake kimetoka kwa huyu baba anaitwa Ibrahim. Sisi ni watoto kwa njia ya imani, sawa sawa. Lakini wako watoto ambao waliozaa katika viuno vyake kupitia kwenye uzao wa Shem, ambao ndio hao wana wa Israeli. Lakini tunaona Mwanzo 12 na mstari wa 13 kwamba tunajifunza kitu gani pale? Kutii sauti ya Mungu na akaenda Kanaani. Tunashindwa kuyasoma maandiko kwa sababu ya muda, lakini nakupa maandiko ili uende ukasome mwenyewe. Mwanzo 13:12 tunaona Ibrahim akitii sauti ya Mungu, na hapo yeye na familia yake wanakwenda Kanaani, ambako wanakwenda kuishi mbali kule Kanaani na kuishi huko kama wageni. Wanakwenda kuishi huko kama wageni. Lakini ukisoma pia Mwanzo sura ya 11:30 na mpaka 16 tunaona pamoja na ule wito bado walikuwa na changamoto mbalimbali. Walikuwa na changamoto za uzazi. Sara alikuwa na changamoto ya uzazi, na aliendelea kuwa hivyo mpaka pale ambako Mungu alipomtokea. Lakini kabla ya hapo basi Sara alimsukuma Ibrahim kuweza kumchukua Hajiri kuwa mkewe ili tu apate uzao. Tutaona baadaye. Nataka tujifunze mambo mazuri sasa kupitia maisha yake. Nataka tuangalie kuna mambo mazuri ambayo nataka tujifunze. Tutaangalia mambo mazuri kutoka kwake. Tutaangalia pia hata ule udhaifu na mambo mbalimbali ambayo makosa na udhaifu wake pia tutakwenda kuangalia. Mambo mazuri kupitia maisha ya Ibrahim. Jambo la kwanza tunaliona kwenye Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 6. Mwanzo 15 ule mstari wa 6 unasemaje? Unasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki, kwamba kuwa haki. Kwa Ibrahim kwa sababu ya kumwamini Bwana aliitwa mwenye haki. Amina wapendwa. Ibrahim kwa sababu ya kumwamini Bwana, kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Kwa hiyo tunaona Mungu, maana yake Mungu alijivunia imani ya Ibrahim. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho wapendwa tunapaswa tujiulize. Je, Mungu anajivunia imani yako? Halo? Hivi unajua Mungu anakaa mahali anaongea, eh? Sijui kama unafahamu hilo. Tunasoma ukienda kwenye kitabu cha Ayubu utaona Mungu anaongea pale. Anaongea na shetani, anamwambia, je, umemwona mtumishi wangu kama Ayubu? Alikuwa anajivunia nani? Ayubu. Sasa hebu jiulize. Je, Mungu anajivunia na imani yako? Je, imani yako inampendeza Mungu mpaka Mungu anapata nafasi ya kujivunia? Sasa hapo napaswa, hebu muulize, mshike mkono jirani yako, muulize, mwambie, je, Mungu anajivunia imani yako? Unaweza ukaona yani usikute pengine yani uko mbali kabisa. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwa Ibrahim, jambo lililo zuri ni ile Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 5. Tunaliona kwenye Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5. Ule wa kwanza ulikuwa mstari wa 6. Na sasa tunarudi nyuma kwenye ule mstari wa 5. Lakini pia mwandishi Luka anaandika kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 53 mpaka 55 kwamba tunajifunza kwamba kupitia kwa Ibrahim, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa taifa la Israeli. Kwamba leo hii kuna taifa linaloitwa taifa la Israeli, lakini yeye Ibrahim alikuwa ni mwanzilishi wa lile taifa la Israeli. Lakini pia ukaenda Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 14 mpaka 17, kuna kitu pia tunajifunza pale 14 mpaka 17. Hapa kitu gani kilitokea? Ndugu yake Rutu alikuwa ametekwa. Baada ya Rutu akiwa ametekwa, tunamwona Ibrahim anapeleka watu kwa ajili ya kwenda kumkomboa. Kwa hiyo unaona
Ibrahim alikuwa ni mtu wa heshima na alikuwa jasiri mwenye kuilinda familia yake kwa gharama yoyote. Sawa sawa. Ibrahim alikuwa mtu jasiri, lakini alikuwa mtu anailinda familia yake kwa gharama yoyote. Hapa wapendwa, tunapaswa kujifunza wanaume, watu lazima tuwe majasiri, lazima tulinde familia zetu kwa gharama yoyote. Ibrahim alilinda familia yake. Huu nimetoa tu mfano mmoja, lakini iko na mifano mingine. Lakini pia ukasogea pale kwenye sura ya 18 2 mpaka 10, tunaona 18, tunaona wale malaika wanakwenda kwa Ibrahimu na Ibrahimu anawakaribisha. Sawa sawa. Unaona jinsi ambavyo mtu huyu alipokuwa na ukarimu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kumbe huyu hakuwa tu baba mwenye kujali, bali alikuwa mkarimu kwa watu wengine pia. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu alikuwa na karimu. Kwa unaona anawaita, hebu njoo tule, anawaandalia chakula, anawaandalia. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa sana katika maisha ya Ibrahim. Lakini ukarudi nyuma kwenye sura ya 13. Hiki ni kuna sura ya 13 ule mstari wa pili. Hapo kuna kitu kikubwa sana. Biblia inasema Ibrahim alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Alikuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Sasa hapa kuna cha kujifunza, cha kuangalia kwamba ingawa alikuwa na mafanikio makubwa, alikuwa tajiri, lakini hakuacha kumwabudu Bwana. Hakuacha, yani hakuacha kumcha Bwana. Sasa jiulize nyakati za leo. Watu leo hii akipata mafanikio, mafanikio yanamwachanisha na Mungu. Anasema unajua siku hizi niko busy, hata kanisani siendi, niko busy. Unakuta mafanikio yanawafanya watu waweze kufarakana na Mungu. Lakini mafanikio kwa Ibrahim yalimuunganisha yeye na Mungu. Kwa nini? Hakuthamini mafanikio kuliko Mungu. Ndio maana unakumbuka hata Isaka mwenyewe ambaye ndio mtoto aliyemtafuta kwa miaka mingi, Mungu alimwambia mtoe kwangu, alimthamini Mungu kuliko Isaka. Amina pendwa. Kwa mafanikio sasa tunajifunza kitu kikubwa sana wapendwa, kanisa la sasa. Je, kazi yako na Mungu ukiwa kwenye mizania, kipi kinazidi? Halo? Familia yako na Mungu ukiweka kwenye mizania, kipi kinazidi? Ibrahim pamoja na yote aliyepata, Mungu alizidi. Ulize jirani yako, kipi kinazidi katika maisha yako? Na hilo ndio tatizo kubwa la kanisa la sasa, ni kwamba watu tunamwabudu Mungu kweli, lakini kwenye mizania Mungu hana uzito wowote. Ndio maana hata siku ya kuja kumwabudu Mungu ukaambia kuna hela mahali, utaacha kuja kumwabudu, utaenda kuchukua nini? Kwenye mizania fedha imezidi kuliko nani? Kuliko Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri ambayo tunajifunza, lakini pia ukisoma Mwanzo 13:7 mpaka 11, Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11, kuna kitu cha kujifunza pale. Kuna tukio pale linatokea kati ya Ibrahim na Rutu. Kitu gani kinatokea pale? Wale wafanyakazi wao wanagombana pale, na baada ya kugombana pale wanaamua kwamba basi mmoja aende kulia, mwingine aende kushoto. Unamwona Ibrahim anatoa nafasi kwa Rutu kwamba wewe chagua kwanza. Amina. Kwa hiyo tunaona Ibrahim alikuwa mtu anaweka, alikuwa anaruhusu yule mtu wa pili yake au mpinzani wake kuwa suluhishi la mzozo kwanza kabla ya yeye hajasema. Sasa kwa tunaona Ibrahim alikuwa ndio mtu wa namna hiyo, ambayo leo ni fundisho kubwa sana katika mambo mazuri. Tuangalie mambo mabaya au udhaifu au makosa yake. Ibrahim kama mwanadamu alikuwa na makosa. Asiyekuwa na makosa ni Mungu peke yake. Sawa sawa. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho tunajifunza kwa Ibrahim. Pamoja na makosa ambayo Ibrahim alikuwa nayo, lakini alitafuta suluhu, alitafuta suluhisho na aliendelea mbele. Lakini nyakati za sasa makosa, watu wakikosea, yanawafanya wamwache Mungu kabisa. Yanamfanya mtu afarakane na Mungu kabisa. Sasa nataka nikupitishe kuna makosa makubwa mawili ambayo katika historia Ibrahim aliyafanya katika historia ya maisha yake.
Mwanzo sura ya 16 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4, kuna kitu ambacho tunajifunza kupitia makosa ambayo aliyefanya huyu baba wa imani. Hapa kutokana na shinikizo la mkewe Sara, alienda kinyume cha mpango wa Mungu. Unaona, hili ni kosa kama baba ambaye alikuwa anasimama kwa imani akimtegemea Mungu wakati wote, lakini akamsikiliza Sara na matokeo yake akajikuta anatoka nje ya mpango wa Mungu ambaye amesababisha tatizo mpaka leo. Naona Waarabu na Waisraeli wanapigana kwa sababu ya kosa la mtu huyu mmoja. Sasa kwa tunaona haya ndio matatizo ambayo la kwanza ambayo tunaona. Lakini tatizo la pili ambalo linatokea kwa Ibrahim tunaliona sura ya 12 ule mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 19. 12 ule mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 19. Hapa kuna kitu pia tunajifunza. Unaona Ibrahim ana kwa sababu ya kumuogopa tu Farao, anasema bwana, mke wangu, katika nchi hii hawa watu ni wabaya sana. Sasa naomba wakikuuliza sema mimi dada yako. Unaona hapa anasema nini? Uongo. Na anamkabidhi mkeo kwa Farao. Hapa sijui alikuwa ni mwanaume wa namna gani. Nashindwa kuelewa, si wanaume wa sasa kama wanaweza. Wanaume mnaweza kweli hiyo? Sijui mzee Msolo mnaiweza hiyo? Naona kwa hiyo Ibrahim alifanya kosa kubwa ambalo katika maisha yake, ambapo unaona kwa kuogopa kifo, kuogopa kufa, anasema uongo na akimkabidhi mkewe kwa Farao. Akimkabidhi mkewe kwa Farao. Kwa hilo lilikuwa ni kosa kubwa ambalo alilifanya. Kwa hiyo tunaona haya. Lakini kitu gani cha kujifunza nyuma ya haya? Ni kwamba kama nilivyosema, katika mambo yote unaweza ukakosea. Tuko sawa sawa? Lakini ukikosea, hebu tafuta wapi. Biblia inasema kumbuka wapi ulipoanguka ukafanya nini? Ukatubu. Sawa sawa. Kumbuka wapi. Lakini nyakati za sasa watu wanakosea, wanaendelea na matatizo. Kuna watu wawili ambao wanapenda kuwatolea mfano. Mmoja ni Daudi na mwingine ni Mfalme Sauli. Ukiangalia makosa aliyoyafanya Sauli kwenye mizania na makosa aliyoyafanya Daudi kwenye mizania, makosa ya Daudi ni makubwa, wala hayalinganishwi kabisa. Daudi kama ni kuua aliua. Daudi kama ni uzinzi aliufanya. Daudi kama yote aliyafanya. Lakini unaona Sauli labda makosa yake aliyafanya ni kuto kusikiliza maagizo, akaenda anavyoona yeye. Labda ndio makosa aliyofanya. Labda na kuanza kumtafuta kumuinda Daudi. Lakini unaona Daudi anapata kibali mbele za Mungu mpaka mwisho. Unaposoma mpaka Wafalme, anapokufa, anapomaliza safari vizuri, anaambiwa kama yule. Alafu pia unaona Daudi alikuwa ni mfalme ambaye hakuondoka kwa kuuawa, alikaa mpaka uzee wake kabisa. Sawa sawa. Maana yake nini? Maana yake kuna mambo ambayo pamoja na makosa aliyofanya, lakini alipata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa hebu jiulize, tunapokosea huwa tunachukua hatua zipi? Kumbuka wapi ulipoanguka ukafanya nini? Ukatubu. Sawa sawa. Kumbuka wapi ulipoanguka ukatengeneze. Lakini watu wa kanisa la sasa unaendelea na shetani anakuambia ficha. Na hili ficha, unajua hii ni aibu. Wakisema kwamba wewe ulidokoa kitu, wewe ni aibu. Kumbe unapaswa kutengeneza, ili ukitengeneza ukamrudia Mungu upate kuwa salama. Kwa hiyo hilo ni fundisho kubwa sana ambalo tunajifunza. Sasa kwa kumalizia habari za Ibrahim, tujifunze kuna mambo muhimu ya kujifunza katika maisha yake. Mambo makuu mawili ambayo tunajifunza katika historia ya ndugu yetu Ibrahim. Kwamba tunaposoma Mwanzo 22 1 mpaka 18, kuna tendo kubwa sana Ibrahimu analifanya pale anapoambiwa amtoe mwanae Isaka. Amtoe mwanae Isaka. Tunaona pale kuna jambo kubwa sana, anaambiwa kwamba amtoe mwanae Isaka. Na Ibrahim Anakubali kufanya kitu ambacho sidhani kama nyakati za leo kuna mtu ambaye anaweza kuwa na ujasiri wa kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna jambo kubwa ambalo tunaliona kwamba Mungu anapenda kuona utegemezi, anapenda kuona watu waaminifu, anapenda kuona watu wenye kumwamini kutoka kwa watu wake. Anapenda kuona kwamba watu ambao wanamwamini Mungu. Ukisoma pale anamwambia kwamba sasa najua kweli wewe unamcha Mungu, najua kweli kwa kuwa hukunizuilia mwanao. Alafu anaongeza na mambo mengine pale. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunajifunza katika maisha ya Ibrahimu.
Hebu Biblia, Yesu anasema hivi, mpende Bwana Mungu wako sawa sawa, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kwamba kumbe tunaona amri ya kwanza ambayo Yesu anasema ni kumpenda Mungu. Ni kumpenda Mungu kuliko kila kitu, ambacho Ibrahim anathibitisha kwamba ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu kuliko vitu vyote. Ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu kuliko yote. Ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu hata kuliko familia yako. Ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu hata kuliko watoto wake. Ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu kuliko kila kitu kilichopo mbele yake. Je, sisi tuko hivyo? Hebu tujifunze wapendwa. Unajua wengi huwa tunakuwa ni wanafiki, wanasema nakupenda Mungu, lakini anakuambia, anakujaribu kwa kitu kidogo tu, nitolee fungu la 10, hutoi. Maana yake hujampenda Mungu. Ukimpenda Mungu utatoa. Tuko sawa sawa? Mungu hatumpendi Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kanisa la sasa tujifunze kitu kikubwa katika maisha ya baba yetu wa imani Ibrahimu, ambaye alipewa jina hilo ni kwa sababu, sio tu kwa sababu aliitwa, ni kwa sababu ya yale aliyoyafanya ambaye alimpendeza Mungu, aliyafanya, jinsi alivyojitoa. Tuko sawa sawa? Kuanzia kwenye wito wake, jinsi alivyojitoa, haya yote yalionyesha kabisa kwamba Ibrahim ni mtu wa namna gani. Hebu Mungu atusaidie kanisa la sasa. Mwambie jirani yako, hebu mpende Mungu kuliko mambo yote. Tukimpenda Mungu tutaonekana kanisani. Ukimpenda Mungu utaonekana kwenye ibada. Ukimpenda Mungu utaonekana kwenye matoleo. Ukimpenda Mungu utaonekana kwenye sadaka. Ukimpenda Mungu utaonekana. Na wala hii kitu haifichi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake kizazi cha sasa kumpenda Mungu kwetu kumepungua. Lakini jambo la mwisho, na muda wangu unaniishia pale, maana yake tangu mwanzo Mungu anataka kutukuzwa kupitia kwa watu wake. Tangu mwanzo Mungu anataka kutukuzwa kupitia kwa watu wake. Tunaona hawa mababa, anamteua Ibrahimu ili awe baba wa imani, na ndiyo baba wa imani wa kwanza ambaye anasimama, anamteua Ibrahimu. Kwa nini? Ni kwa sababu alitaka atukuzwe. Sawa sawa. Alitaka kupitia kwenye uzao wa Ibrahimu atukuzwe. Ndicho kinachoendelea mpaka sasa. Mpaka leo Mungu anatukuzwa kupitia kwa mtu aliyeokoka, Mungu anatukuzwa. Kupitia kwenye taifa la Israeli Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo Mungu anataka atukuzwe. Amina wapendwa. Mungu anataka atukuzwe kupitia katika kila kitu, kupitia watu wake. Watu wake tupate kutukuzwa. Basi mama, pale ulipo, hebu niishie hapa kwa siku ya leo, na nitakwenda kuingia ile sehemu ya pili wakati ule ujao, na tutakwenda kuangalia ile sehemu ya pili.